Sana.
Linalowatambulisha watoto wote. Alafu habari njema unajua ni nini?
Ndio.
Siku ya leo ni siku ya pekee sana kwa wale wanaosoma uraia, walimu wa uraia tunaelewa. Leo ni siku ya watoto duniani.
Leo siku ya duniani ni siku ya sherehe.
Siku ya watoto duniani.
Ndio.
Hatari. I say hatari sana.
Amina.
Amina sana, watoto mzidi kubarikiwa kwa mambo mazuri.
Wanapendeza, wanapendeza sana. Jamani, kuzaa ni baraka, zaeni.
Kuzaa ni baraka. Naona mtoto mmoja amekuja hatari sana.
Nilishtua.
Wakiongozwa na mwalimu. Huyu mwalimu bwana tumempa jina maalum sana, jina la Msukuma.
Ndio. Msukuma, Msukuma mweupe.
Yeah, ndio ndio. Msukuma mweupe.
Ndio.
Anatokea kule Simiyu.
Simiyu na Bariadi.
Yeah. Amepewa kipaji na kipawa cha kuweza kufundisha watoto. Unajua ile ni karama. Nilikuwa sijaona vizuri bwana.
Wanapendeza sana. Huko jana nimeshaona.
I say nyuma yangu tena kutokea pale kwa mitambo.
Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri sio
Kidogo nishangaa kusema mbona leo watoto wachache? Kumbe tunalo kundi kubwa sana la watoto.
wapo
I say wanapendeza kwa namna pekee.
wanapendeza sana. Jamani, mzazi, hebu angalia mwanao anakuwa hivi, unajisikiaje?
Samaki mkunje angali mbichi.
Angali mbichi.
Ya ndio hii hapa sasa.
Ndio kwa mtoto mkunje angali bado mbichi.
Ya ukitegemea kuwa kilingane kama mimi inawezekana ukawa umepoteza zaidi.
Na ukizingatia pia Biblia imesema hatoiacha hata atakapokuwa mzee.
Hata atakapokuwa mzee.
Ndio.
Tujitahidi sana kuwafundisha watoto kuishi katika namna pekee. Tuwaruhusu waje katika matukio kama haya, wanajifunza vitu vingi. Kwanza wanatengeneza namna gani wanaweza kuwa na marafiki.
Vingi sana.
Hapa kuna watu ambao walikuwa wafahamiani lakini wamefika hapa wameweza kufahamiana.
Lakini kuna mwingine kule anaona anasema Viwengi 2024 ni saa ya kurudi nyumbani.
Ni saa ya kurudi nyumbani.
Wabarikiwe na Bwana.
Ya, unajua kwa umati ni sasa.
Ni sahihi.
Naam, wakati ni sasa.
Ndio.
I said tunalo jopo kubwa sana. Hili ndilo kanisa la kesho. Ndio viongozi.
Hii ndio kanisa la kesho, unatoa viongozi.
Ndio viongozi wa kesho.
Unatoa mzee wa kanisa.
Naam, hawa ndio watakaosimama siku nyingine baada ya sisi kuwa tumeanza kutembelea magofu na kutembelea.
Ndio, unasema Viwengi na hapo itakuwa sasa tena ndio.
Kutokea katika hili hili kundi
Atakuwa anaitwa tena soma Fwele.
nitakuwa naitwa Mstaafu Mafuele.
Hapo anakuwa mbabu.
Nitakuwa mbabu kijana, baba mwenye na hatari sana.
Ndio. Na huko tuna waziri wakubwa tu. Wanajua mahesabu.
Bwana azidi kuwabariki. Watoto wanapendeza sana, nyuso zao zinameremeta nzuri, lakini naamini Bwana atakuwa amewatia nguvu.
Wamefanya jinsi ya uwezo wao.
Ndio ndio. Basi kwa sababu amekwisha kufika, tuwape ukanda walimu waweze kuendelea.
Sabato yao inahusisha sana matendo ya huruma. Kuna watoto wamejiandaa kwa ajili ya kisa cha Msamaria, wapite mbele tuwaone wamejiandaaje.
Wa watoto. Wa Yesu.
Tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Tazama, niko pamoja
nanyi siku zote hadi mwisho wa yote. Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia,
Tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Tazama, niko pamoja
nanyi siku zote hadi mwisho wa yote. Agizo Yesu ametupatia, twende tukalihubiri neno, watu wake wasijepotea, waje kwake Mwokozi. Agizo Yesu ametupatia, twende tukalihubiri neno, watu wake wasijepotea, waje kwake Mwokozi. Nani wa kwenda? Nitume mimi Yesu. Nani wa kwenda? Nitume mimi Yesu tu. Nani wa kwenda? Nitume mimi Yesu wangu, kwani niko tayari kwenda. Nani wa kwenda? Nitume mimi Yesu. Nani wa kwenda? Nitume mimi Yesu tu. Nani wa kwenda? Nitume mimi Yesu wangu, kwani niko tayari kwenda.
Sasa ngoja tuongee kwa Kilugha, tuoneshe msisitizo zaidi.
Na Wasukuma,
Bwana ni mwema na wakati wote.